Naam, bismillahi rahmani rahim. An Abi Hurairata radhiyallahu anhu anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam qala juzzu shawarib wa arhu liha khalifu almajusa juzzu shawarib wa arhu liha khalifu almajusa. Akhrajahu al-Bukhari wa Muslim. Naam, ahbaba Rasulillah. Tafsiri ya hadithi hii ya 30 ni kama ifuatavyo. An Abi Hurairata radhiyallahu anhu, kutoka kwa Abi Huraira Allah mwenye anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam, kwamba ya hakika mjumbe wa Allah rehma na amani za Allah zimfikie, qal, amesema juzu shabari, ondoweni ama punguzeni masharubu, wa arhu liha, na muachie ndevu ama mfuge ndevu, khaliful majusa, nendeni kinyume na majusa ama nendeni kinyume na washirikina. Haya ni maneno ya Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, akhrajahu al-Bukhari wa Muslim. Ahbaba Rasulillah, ni mazingatio makubwa yaliyoje tunayapata katika hadithi hii kwamba yapendeza ama yafaa kwa mwanaume aondoe haya masharubu, asiyafuge haya masharubu. Leo hii watu wamekuwa ni wenye kuyanyongorota, wanayafuga, wanayarefusha. Sasa Mtume anasema haya tuondoe haya masharubu. Na pia hadithi ikatuonyesha kwamba tuache ndevu. Yapendeza mtoto wa kiume akafuga ndevu zake ili akawa tofauti na hawa majusa, watu ambao walikuwa na waabudia moto na wengine ni washirikina tofauti tofauti. Haya ni maneno ya Rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Kumalizia niseme alkamalu lillah, mkamilifu ni Allah tabaraka wa taala. Pale nilipokosea ni kwa udhaifu na uchache wa elimu yangu, mniwe radhi, lakini wallahu aalam, Allah yeye ndiye mjuzi zaidi. Ahsantum wa jazakumullahu khaira, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.